Jumla ya kaya 57 zilizoezuliwa kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali katika kata ya Shibula na Ilemela wilayani Ilemela mkoani Mwanza imepatiwa vifaa aina ya mbao zaidi ya 2000 kwa kata zote mbili kutoka kwa wadau wa maendeleo ili waanze ujenzi wa nyumba zao. Mvua hiyo iliyoambatana na upepo mkali ilionyesha Septemba 6 mwaka huu na kuacha madhara kwa wakazi wa kata ya Shibula na Ilemela, ambapo ilizua paa za nyumba na kuacha familia hizo zikilala nje kwa siku kadhaa, huku zingine zikipata hifadhi kwa ndugu na jamaa wa maeneo hayo. Kutokana na hali hiyo, wadau wa maendeleo wamefika kwa wananchi na kukabidhi mbao zaidi ya 2000, ambapo diwani wa kata Shibula Swila Dede pamoja na wananchi wametoa shukurani zao kwa msaada huo na kuomba wadau wengine kujitokeza kwa ajili ya kuwashika mkono wahanga hao.
Tukasema kwa kidogo kilichopo tuweze kushikana mkono, kwa sababu tuliambiwa kwamba watu wamezuliwa mapaa. Ni sehemu ambapo tunahusika na misitu, uzalishaji wa nguzo. Tukasema tuweze kutafuta mbao ambazo zitaweza kuwasaidia wananchi, kwa sababu kama ni paa imeenda, mabati yatakuwepo, lakini mbao hazitafanyeje? Hazitakuwepo. Kwa hiyo tukipeleka kidogo kilichopo kinaweza kikawasaidia ndugu zetu kuweza kujikimu kwa huu muda mfupi. Kuna wakati kwamba kile kinachotoka yawezekana kisikizi vigezo, lakini tunashikana vile vile kwa chochote kilichopo.
Sababu kaya za wananchi wangu 28 zilienda na upepo na baadaye yakatokea maafa, nyumba nyingi hawana pa kukaa. Lakini tulivyotoa rai tukapokea taarifa kutoka kwa DC, wageni wanakuja. Kwa hiyo tumewapokea leo, tumepata msaada wa mbao 1100 ambazo wahanga waathirika watakuwa wamepewa mbao kwenda kuwezeka nyumba zao. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa sababu wametupa mbao za 2 kwa 4. Maana yake kuna zingine balance zitachanwa. Baada ya kupata mbao, kuna kila mtu amepata mbao 45. Kuna wengine wamepata 32 kwa sababu kutokana na jinsi hali ilivyokuwa kwenye nyumba zao tulizozipitia. Lakini pia wakichana zile mbao, ukipata 45, ukichana mbao 20 tu tayari unapata za kenchi. Kwa hiyo na imani kubwa kuwashukuru wadau waliotuwezesha kupatia mbao hizi. Mimi niombe tu kuombea kwa Mwenyezi Mungu walipotoa waongezewe tena, lakini pia niwakaribisha wadau wengine bado wanahitaji wengine wa mabati kama mlivyoona pale. Kuna nyumba ambazo hazina mabati kabisa, yalivurugika na yakavunjika vunjika sana, na mengine yalipeperushwa na upepo mbali. Tulijaribu kuyatafuta tukapata machache. Kwa hiyo niombe sana, kwa sababu ilikuwa ni upepo wa tsunami, ilikuwa ni upepo mkubwa sana. Kwa hiyo niombe tu kwa wadau wengine wenye